Yes, ladies and gentlemen, today we are back again and this is KG Chipande, au sio? Na niko na mwanadada fulani hapa amecomplain. Let me read the information. Hi, hope mko poa. Mimi niko na shida ilinitokea jana hapa. Kuna kijana ako na 14 years alikuwa anajaribu kunitisha nimnyonye private parts, but Mungu akanisaidia nikamshinda nguvu, nikatoroka. Vile nilivyotoka akaniambia nikiongea na mtu yoyote, that is, ataniua. Sasa sijaongea na siwezi ambia boss wangu nikiwa kwa hii nyumba. KG, nisaidie please. We, ni kumoto. Alhamdulillah haija kakija kuramba na kilikuwa karibu kikurambe, hivyo ndio tunaweza tukasema. Na for sure, lakini dada yangu, haukuandika jina lako hapa, lakini dada yangu, kijana 14 years Mwarabu anaweza kusukuma mpaka ufanye vitu kama hivyo yani, ama akusukume kiasi kwamba anataka kukufanyia kitu kama hicho, na before akuje kwako ama before aanze kukwambia kwamba ufanye vile ambavyo alikuwa anataka ufanye, ulimuonyesha dalili gani? Unajua kuna style nyingine ambayo unaishi na watu, try to be hard, eh? Kalia kale kaa nao ngumu wa watu, yani usiwachekelee saa yote. Yes, of course, si vizuri kununa each and every time, but kuna ile maskani ambayo unafaa unune, unanuna. Kuna ile maskani ambayo unafaa ucheke, ucheke. Kuna ile maskani unafaa smile, una smile. There's a one person ambaye alisema it's better to give a fake smile rather than giving out your really smile, kwa sababu you stay with people you don't know, hauwajui, hauwaelewi kabisa. So unaona huyu kijana wa 14 years kama amefika time mpaka akakufuata akakwambia umnyonye private part yake, that means aliona labda wewe unamchekelea ama uliona alifikiria labda wewe uko interested na yeye, akaona akikufuata hautakataa kitu kama hiyo. Kumbe wewe labda ulikuwa ile wamchekelea ama wamsmailia ama wamuonyesha that you are easy kwa sababu ya kazi ama kwa sababu ulikuwa wafikiria ni mtoto wa mdosi wako, lakini angalia sasa kwenye alikupeleka. But I'm very much sure kama ungelikuwa ukiishi na huyu mtu uko very hard with him, yani hautaki mchezo na yeye, ni kazi ni kazi pekee, hivyo ndio ilikupeleka kwa hiyo nyumba. Zaidi ya hapo hautaki story, sijui kama nielewa. So once huyu akikufuata next time, akikusha kufuata tena akikwambia sijui mfanye vitu kama hivyo, kaa ngumu. Hata si lazima upigane vijana, sijui mshike, ni ati no, unakaa ngumu, unaambia sitaki upumbavu wako bana. Most of you girls who are selling the houses, unajua Kiarabu, muongeleshe Kiarabu, mwambie bana, sitaki upumbavu mimi, piga kelele, mwambie, mshautie na nguvu. Huyu ni mtoto 14 years, huyu ni mtoto huyu, labda shule Kenya huyu bado yuko primary school. Sasa msichana mtoto wa primary school bado anakupeleka mbio, like seriously, no, kaa ngumu na yeye. Hapa hakuna mambo sijui atakuua sijui nini na hivi, ni vitisho ambavyo wanajua once wakishakutishia utatishika. So usikubali kuingia kwa hiyo trap yake ya kitisho. Kaa ngumu na yeye, hakuna kitu kingine zaidi ya hapo. And I'm very much sure my fellows watacomment hapo chini wakueleze what to do, but according to me hii ni kukaa ngumu tu na kumshautia whenever he comes to you, just shout at him, usimchekelee ati please please I don't want this please, no, just be straightforward ya kwamba hutaki huo mchezo na asikusumbue na unajua kitu gani kimekufanyisha ufikia hapo. Once ukikaa ngumu hivyo, next time atakuogopa kukufuata, kuna mambo ya kipumbavu, kwa sababu yajua hata instead before kuambia usiseme, atajua kabisa huyu nikimfanyia hivi na hivi, huyo automatic atanisema. So that's the short thing I can tell you, sio?